Ah.
Mm.
Vipi?
Kama kawa.
Shwari.
Baridi ndugu yangu.
Angalia tu mlango. Naona upo wazi.
Eh,
Kumbe mlinzi yupo ndani bwana. See.
nilitoka nje sasa hivi nikaanza kutafuta.
Ana bora mwanangu huko angalau unaangalia angalia TV huko nje. Ah, huko nje hapafai mwanangu.
Nijua.
Ah. Jua mwanangu linabamiza hivyo mpaka mwili wote unaona kama unachemshwa.
Eh, ndo msimu wake huu, kwa hiyo hamna namna, lazima liendelee kuwaka.
Mm.
Yeah.
Alafu inakuwa noma hiyo.
Sio mbaya sana. Mambo mema lakini.
Ah, mambo yanaenda mwanangu. Hivyo hivyo God ana bless.
Ndio.
Ah, eh. Eh. Bwana. Ah. Sio mchezo mwanangu. Njaa sijui uchovu.
Na jua ili unajua ukizulazula juani kidogo mwili unakuwa.
Mbona kupo kimya hivi? Vipi hawa? Wapo nini hapa?
Okay nani?
Hmm?
Ah, madogo.
Eh. Ona hapa mamtoto nani?
Wapo watakuwa wamesizi, sisi unajua ameshashiba.
Amelala sasa hivi? Ah, bwana kumetulia, najiuliza vipi mpaka nilipokuta mlango wazi naona cha utundu hapa sasa hivi arukiruki hapa. Kweli atakuwa kalala mwanangu. Ah, ujue nao ni afya, ujue mtoto kwa mida kama hii mtoto kusema analala pumziki.
Mm.
Si tulikuwa tunapigwa, unakumbuka tulikuwa tunapigwa kabisa tunaambiwa lala, lala mchana.
Yaani kulala mchana kwa mtoto ni afya. Yaani sio mchana, sio mtoto, hata mtu mzima ukipata nafasi hiyo kulala hata dakika 20.
Mm. Mm.
Unatakiwa utulize kichwa kidogo. Sometimes kichwa kinakuwa cha moto hauelewi, kwa hiyo unatakiwa ukitulize kidogo. Ndio maana hapa mimi nimetoka mizunguko yangu.
Mm.
Sina cha kufanya ndo na check TV kidogo hapa alafu.
Ah.
Sasa mimi usingizi sina ndo maana nataka nini. Kwema lakini
Hii nishagundua hii njaa. Hii njaa.
au nini ujala mzee hadi saizi au tu unaogopa vidonda vya tumbo?
Ah, nitakula. Si bado. Nitakula.
Au ndo mlali na njaa ila mnachelewa kula?
Eh, si tunachelewa kula eh. Ah, wapishi wenyewe ndo wamelala, mimi nina shida gani?
Kweli.
Mm. Afu hata hivyo hapa mimi nikitaka kula mwanangu, sio jambo la kusema nawaza. Mimi siwazi. Kwa sababu nikitoka hapa mwanangu naweza nikaenda tu sehemu afu nakula afu bure.
Ah.
Si unajua tena. Wapi?
Unakula bure vipi? Yaani kwa mama ntilie unakula bure wapi yani?
Mm.
Yaani unakula bure.
Asoma mantilie, yaani kuna kama kinini kile niseme. Upajui pale sheli mpya kwa hapa napaita sijui wasabi, sijui wasabi. Kwenye kile pale kile.
Eh, pale wasa napajua pale napajua.
Wewe unaitwaje kimgahawa au unaitwaje kizungu?
Ile
Utakuwa ndo huo huo.
ni kama mgahawa, yes, mgahawa.
Ni kama mgahawa eh. Sasa pale kuna vyakula vya kila aina. Pale asubuhi kuna supu, mchana kuna mambo sijui ya makange nini, chips nini, kila kitu. Na wanauza na juisi.
Sema pale kidogo classic.
Umesoma?
Sasa wewe unakula pale kumbe.
Aya.
Na ndio unakula bure pale.
Mi pale mi pale pale nakula bure.
Mm.
Pale mi sina mla mpishi. Mi pale namla mpishi, yani mi pale unasikia yangu. Mi pale nakula, afu nakula tena. Afu nakuja nakula vyote.
Unamla mpishi?
Umesoma? Mi namla mpishi pale mwanangu. Huwezi amini kuna dada mmoja hivi kama utabahatika kupita ukawa ushawahi kumuona. Dada mmoja hivi mweupe. Mweupe hivi ana shape hivi. Ana shape hivi afu watu wanasemaga kama mchuga sio mchuga kumbe mchaga.
Mm.
Sema chuchu zinakuwa zipo hapo. Umesoma yule mchuga ila mchaga yule. Ana shape fulani hivi mwanangu. Yupo pale.
Ah, kwa hiyo ndo anakuyagea msosi pale anakulealea nini?
Eh. Aya, yeye yupo kitengo cha juisi. Ila yeye sikontawa kwamba mahesabu yote anakusanya yeye. Kwa akitoa kauli tu bwana kwa watu wa chips sijui nini pale, mimi nikifika pale, mimi nakula naamsha.
Mm.
Mimi nakula pale. Ah. Wewe unavyoona eti hivi labda shavu linatoka sijui nini. Mimi kuhusu kula mwanangu siwazi. Anafika pale nakula afu kinyamsisi kwa sababu si kuna madogo. Unajua kuna madogo mwanangu hawajui kabisa kutumia fursa.
Ah.
Eh, kuna madogo hivi hawajui kutumia fursa mwanangu. Kabisa, yani ukikaa ukiangalia hivi unaona kabisa hao ni wazembe. Wewe unamjua yule mwanangu dansa yule Tito.
Mm.
Tito sasa yule Tito mwanangu yule demu. Demu alikuwa anamkubali fresh yani. Huyo mweupe nayekwambia huyo si alikuwa ananilia na Tito.
Wa Tito, yani alikuwa demu wa Tito.
Yaani alikuwa demu wa Tito. Umeelewa? Yaani tuseme ni kama demu wake. Sema mwanangu yule Tito anakuwa yani mtu wa kupaisha, yani kama mzembe mzembe.
Mm. Mm.
Afu sasa yule demu mwanangu kumbe anaaminiaga machizi nini masela, si unajua zile one time moja. Kwa yani ikatokea. Mi kuna siku ilikuwa kama surprise. Si unajua ile mwanangu Tito tap katoka nini ile kaniachia yule demu, wae tulia hapo na shemeji yako.
Mm.
Ah, watu tumekaa mwanangu kama hivi nini ile. Wewe si unaelewa zile. Ninavyomwangalia nini yule mpenzi nini ah. Kidogo tu kwa kumbe ule mpenzi yeye mwenyewe ananiaminia mwanangu. Huwezi amini. Basi tangia siku hiyo mwanangu. Demu ndo kama hivyo kaniganda nini fresh. Mimi naishi naye afu baridi. Mchizi mwenyewe hawezi akajua, mchizi hajui. Lakini one time moja ukikaa hivi kwa maisha ya kawaida kabisa ndo unaona Tito mzembe. Sasa fikiria Tito anatoka na yule demu ila kusema hata siku aende pale ale afanyaje, akilio hana. Sijui umenielewa. Alafu unakuta one time moja yeye mwenyewe ndo anamzingatia demu.
Kwa hiyo
Alafu demu mimi sikashanipenda sasa mimi nitakataa mwanangu. Eti anakuja mtu anakuambia sijui na nini wewe utakataa mwanangu. Mimi nimekula. Kula nimekula tena. Na bado ananihudumia.
anakuhudumia. Ila demu ni wa Tito kabisa, demu na wewe unajua.
Ananihudumia mwanangu. Demu yule wa Tito, mimi nilikuwa najua ila Tito mwanangu, ila sasa Tito kuna one time moja anakuwa nani?
Alafu Tito mwanao yule. Mm.
Ujue dance hizi watu wanazocheza wanaruka mabeki na nini, kuna muda sometime ubongo na shake. Nakwambia yule Kijo.
Mm.
Kijo yule pale mwanangu miausho. Yule miausho sana yule. Ndio maana hata mimi yule demu wake alivyoniletea za kuleta hivi nikampima nikaona mimi simkwepeshi. Mimi nambutua na nikafumua kizazi kweli, lakini sio kwa ubaya. Ile hata Tito mwenyewe mwanangu na Tito. Mwanangu, demu mimi mbona kanilopokea? Oh, shemu nini na nini na nini na nini kaamini. Nikaona baridi ngoja tu niishi naye, si unajua. Shemu, wewe nini?
Umesikia?
Nikaona mimi mwanangu huyu hapa. Hebu fikiria anko yule demu jinsi alivyo.
Sasa
Muona alivyokuwa mkali vile.
demu mzuri.
Afu Tito mwenyewe anakuwa anaishi kizembe.
Sasa umesikia? Kwa tabia yako hii na nimeona hata hapa bora uondoke. Kwa sababu kama yule Tito rafiki yako kabisa hivi muda wote mko pamoja na umeweza kula demu wake.
Kwa nini?
Kwa na mimi ndaba na familia na mke wangu. Na pia wewe tabia zako inaonekana ni hizo na unajua kula hata mwenzio asijue. Kwa hiyo inamaanisha hata mke wangu unaweza ukala mimi nisijue.
Mimi siwezi nikakufanyia wewe hivyo anko.
Alafu kingine mimi na mdogo wangu hapa wa kike anasoma, usije ukafanya hivyo.
Yaani muona kama yule mdogo wako si mdogo wetu?
Umesikia?
Yaani yule dogo si mdogo wetu kabisa.
Kama rafiki yako wa damu mnazurura wote mnaenda huko wapi, shindwa kuvumilia, unakuja unakula demu wake.
Yaani ipo vipi? Umeona? Yaani ipo vipi?
Hauna cha kuniambia.
Aska kantaka. Umeona mtu kantaka yeye.
Kakutaka ndio. Sasa mdogo wangu mimi hapa kwa mfano apite aende kule arudi hivi aje akuchekee wewe kama familia, kumbe unajua anakutaka, ukimpotezea maisha yake ya shule inakuwaje?
Wewe ungefanyaje? Mimi siwezi kufanya hivyo anko. Yaani kwa sababu gani ujue? Wewe si familia.
Umesikia hapa?
Wewe familia yako mimi siwezi nikamla yule shemeji wala nikala mdogo wako.
Haya, twenzetu hivi. Twenzetu hivi.
Hapa tuna mimi kuja kucheki movie.
Twenzetu hivi je?
Yaani mimi siwezi kufanya hivyo.
Twenzetu hivi mwanangu.
Fanyia wewe kama nilivyomfanyia Tito.
Haiwezekani wewe rafiki yako kabisa ambaye mnafanya mambo mengi na ukaja ukatembea na demu wake na unajisifia na unasema kabisa kwamba anakuonga demu wake na anafanyaje. Sasa mke wangu mimi
Mimi siwezi kufanyia hivyo anko.
sawa, hata kama uwezi, lakini mimi ndio nikwambia tu kwamba hapa kwanza TV hamna, alafu ile si banda la video, na ikiwezekana usio unakuja tena hapa, sawa?
Yoko kaka.
Yaani wewe usio unakuja tena hapa ili tuendelee kuheshimiana. Sawa?
Serious.
Sitaki kabisa mazoea na wewe. Ishi maisha yako kwa sababu hapa kwanza TV sio sina mimi tu. Unaweza kwenda kwenye banda la video, unaweza kaenda bar, unaweza kwenda huko kwenye pool table ukaja ukaangalia TV vizuri tu.
Basi usimwambie Tito.
Wewe utajua mwenyewe, lakini hapa mimi nakuomba usije tena ndugu yangu. Kama ikitokea umekuja nimekuona hapa, basi tutagombana na undugu utaisha kabisa. Malaya mkubwa.